Our prayer. He answers our prayer. Tonight is going to answer our prayer. Tonight is going to change our status. Tonight God is speak to us. Tonight God is going to manifest himself upon our life. Despite the challenges, despite the issues, despite the difficulties we are going through tonight, God is there for us. He is our God. He never changes. He is our Father to the fatherless. Father, we worship you. We worship you tonight, oh God. We declare you are worthy, oh God. We declare you are powerful, oh God. We declare you are faithfulness, oh God. Because you are Father that you can never change. Father, you are our God. You are our soul worship, oh God. We worship you, King of Glory. We worship you, Jehovah God. We worship you, King of Glory. Because there is none like you, Jehovah God. We have come to worship you. We have come, King of Glory. Father, to commit ourselves before you. We have come, O King of Glory. Father, we submit our prayer. You say, my Jehovah God, there is no reward in every King of Glory. And we commit everything unto you. We now commit our life unto you. We surrender our life. We surrender. We surrender. We surrender. We surrender. We surrender all to you, Jehovah God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Asante Bwana. Asante Yesu. Asante Jehova. Baba, wewe ni Mungu mwaminifu. Unatenda Bwana. Unatenda Yesu. Bwana, tenda leo. Tenda leo Bwana, jitukuze. Asante Baba. Baba, wewe ni mwaminifu. Tuponye leo Bwana. Iponye kanisa lako. Leo Bwana. Tenda miujiza siku ya leo. Tenda miujiza siku ya leo. Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kila mikataba, kila mikataba. Bwana, mahali hatuwezi. Mahali Yesu hatuwezi, Yesu tuwezeshe. Katika jina la Yesu Kristo. Tenda Baba, unaweza. Wewe ni mwaminifu. Wewe ni mwaminifu Bwana. Hakika Bwana unatenda. Litendeke Bwana katika maisha yetu siku hii ya leo. Mahali kulikuwa kuna magumu, mahali kulikuwa kuna kilio, mahali kulikuwa kuna mateso, mahali tulikuwa Bwana hatuwezi penya. Bwana, usiku wa leo kupatikane njia. Usiku wa leo Yesu fungue mtu. Usiku wa leo Yesu ponye mtu. Usiku wa leo Yesu tengeneze mtu. Bwana, usiku wa leo Yesu fanye jambo ndani ya maisha yetu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Bwana, ndani ya maisha yetu Yesu, naomba utengeneze. Bwana, tengeneza. Tengeneza Baba. Yesu katengeneze. Tunapitia Bwana mapito na magumu. Tunapitia Bwana katika maji mengi. Tunapitia Bwana katika mwali wa moto. Tunapitia Bwana katika mazito. Tunapitia Bwana katika changamoto mbalimbali. Wengine ni katika kazi, wengine ni katika ndoa, wengine Bwana ni katika huduma. Yesu Baba kashughulike katika jina lako takatifu. Bwana, hili ni neno lako katika Bwana kitabu cha Wafilipi katika Bwana 6 anasema ya kwamba tusijisumbue Bwana katika kila neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kuomba, shukrani pamoja na haja zetu zijulikane kwako Bwana, wewe utafanya. Ndio maana sema ya kwamba na amani ya Mungu yapita fahamu zote ikaweze kutulinda ndani ya mioyo yetu katika hali ya kukujua wewe.
Mwokozi ndani yetu. Ninaomba ya kwamba tunapoachilia maombi yetu usiku huu wa leo, yatapata Bwana kibali, yatapata Bwana upenyo, yatapata Bwana neema, ewe Mfalme, kwa utukufu wa jina lako. Baba, pokea sifa na utukufu. Jina lako Bwana likaimidiwe, jina lako Bwana likatukuke Bwana, maana wewe ni mwaminifu. Asante Bwana, asante Yesu. Tunapoendelea maombi haya, ninaona watumishi wa Bwana Paulo na Sila wakiwa gerezani, ninaona mitume wakiwa wamefungwa gerezani. Ni masaa kama haya walipoamka, naposoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 16 ya kwamba baada ya kutenda jambo jema ya kukemea pepo wa uaguzi, wenyeji wakakasirika, wakawateka Paulo na Sila mpaka gerezani, wakawapiga mikatale, wakawapeleka kwa baraza. Walipowafunga wakaweka walinzi kwamba wasitoke ili wafanyiwe baraza the following day. Sikiza, Biblia inatia moyo usiku wa leo ya kwamba panapo majira ya usiku wa manane, ni masaa kama haya, panapo majira ya masaa ya usiku wa manane, Paulo na Sila wakaamka, Paulo na Sila wakaamka, wakamwimbia Bwana, wakamwomba Bwana. Katikati ya maombi kukapatikana tetemeko, kukapatikana tetemeko kubwa, misingi ya gereza ikateketeka, misingi ya gereza ikatingisika. Hata leo maombi yetu inaomba ya kwamba yakatingishe kila gereza, yakatingishe kila miamba mahali, yakatingishe kila uchawi na uganga, yakatingishe kila sehemu mbalimbali. In the mighty name of Jesus. Paulo na Sila hawakuona kwamba wako katika gereza, walisimama wakamwambia Bwana, hata ingali kwamba tuko ndani ya gereza, tuko nafasi ya kuomba, tuko nafasi ya kumwita Bwana hata wakati wa mateso na magumu, wakati hatuwezi, Bwana ametupatia nafasi ya kumuomba, ametupatia sauti ya kumwita Bwana. Wakati tunamuita, anatengeneza njia, anatengeneza njia. Ninawaona Paulo na Sila wakati katika maombi, Bwana akajibu maombi hao. Alipojibu maombi, hata wenye gereza, hata walinzi wakastaajabu, wakawauliza, sasa tufanye nini tena? Tufanye nini tena? Maana jambo hili halijafanyika. Katikati ya maombi Bwana anafungua njia, katikati ya maombi wokovu unapatikana, katikati ya maombi Yesu anatawala na Bwana anabadilisha. Usiku huu wa leo, haijalishi ni magonjwa, haijalishi umefungwa fungwa, haijalishi ni uchawi na uganga, yuko mchawi wa waganga, yuko mchawi wa waganga, yuko mchawi wa waganga, katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Gereza halikuwazuia Paulo na Sila kutomwomba Bwana. Magonjwa yasiweze kukuzuia kwamba huwezi kumwomba Bwana. Shida unazopitia isikufanya kwamba huwezi kumwomba Bwana. Hata wakati kama huo ndio wakati wa kuinua sauti zaidi ya kumwita Bwana. Mungu anasikia na anajibu, anajibu maombi, anasikia maombi. In the mighty name of Jesus. There is power in prayer. There is power in prayer. Kitabu kile kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 12, Biblia inasema ya kwamba Herode alipoona ni vyema kwamba walipomuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga, wakaona ni vyema kwamba wamshike Petero wamweke katika gereza. Walipomweka katika gereza, Petero akalindwa Vinne vinne, yaani vyumba mahali aliwekwa kulikuwa kuna milango minne ndio atoke nje. Kwa ile mlango kulikuwa kuna watu wanne wanne, ili kwamba asitoke, maana ametaabisha Yerusalemu kwa sababu ya injili ya Kristo. Kanisa liliposikia hili likasimama katika maombi, wakasema ya kwamba jambo hili litakuwaje? Maana mtu wetu tayari alichinjwa, huyu naye pia naye amekonolewa macho na kifo, litakuwaje jambo hili? Kanisa likasimama katika maombi. Kanisa liliposimama katika maombi, ni masaa yale ya usiku ambapo Petero alikuwa anangojea kunyongwa. Petero alikuwa anasubiri kufa. Petero alijua ya kwamba hakuna tena njia ya kuhubiri, hakuna tena uhai tena. Lakini baada ya hapo, baada ya maombi, kuna jambo lilitendeka, kuna jambo Bwana lilitenda ndani ya maisha ya Petero. Walipokuwa wakiomba kanisa, walikusanyana mahali wakawa wanaomba. Katikati ya maombi, Bwana akamtuma malaika, Bwana akamtuma malaika, akatuma ndani ya gereza, akaenda ndani ya gereza, milango imefungwa, lakini malaika wa Bwana alitua ndani ya gereza. Alipoingia ndani ya gereza, akampiga Petero ubavuni. Alipompiga Petero ubavuni, akamwambia amka, nasema amka, nasema amka. Inawezekana umelala, inawezekana ni mikatale imekufunga, inawezekana ni majini yamekufunga, inawezekana ni uchawi umekufunga. Leo kwa maombi haya tunasema amka, amka, simama. Akamwambia simama, akampiga ubavuni, simama. Baada ya kusimama, mikatale ikaachilia, vifungo vikaachilia, akawa huru, akawa huru. Ni kwa sababu ya nguvu ya maombi. Malaika wa Bwana akamwambia sasa, jivike viatu, vaa viatu na ukanifuate. Malaika wa Bwana akamwongoza Petero kutoka nje, wakapita lindo la kwanza, mama masikari wamelinda, masikari wana mabunduki, lakini kwa sababu ya malaika wa Bwana, kwa sababu ya uwepo wa Bwana, malaika walipita, walipita kila milango, walipita kila milango. Hakuna lile linalozuiza Mungu, hakuna lile linaloweza mshinda Bwana, hakuna linalomshinda Bwana. Anasema katika Yeremia 32:26 ya kwamba mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, ni jambo gani gumu lisiloliweza? Hakuna linaloshindikana kwa Bwana, hakuna linaloshindikana kwa Bwana, hakuna wapendwa linaloshindikana kwa Bwana. Bwana anaweza. Namwona Petero akitoka gerezani, akitoka gerezani, akitoka gerezani. Hata siku ya leo baada ya maombi haya tunatoka kwenye majanga, tunatoka kwenye magonjwa, tunatoka kwenye gereza mbalimbali katika
Jina la Yesu.
Unaweza, unaweza, oh, unaweza, unaweza, unaweza. Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda Bwana, unaweza. Hey!
Hey! Muone Bwana anaweza. Muone Bwana anakupigania. Muone Bwana ni mtetezi. Haleluya. Anafinyanga tena.
Hebu mwamini Bwana katika maisha yako kwamba ni Bwana. Hakuna jambo lililogumu mbele zake lililogumu. Hebu muamini Bwana kwamba anaweza fanya. Mwamini Bwana katika maisha yako. Bwana atakutenda. Bwana atakufanya. Bwana atakutengeneza njia kwa utukufu wake katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Biblia inasema ya kwamba kwa maana hakuna lile linalomshinda Bwana. Yesu akawaambia kwamba hili kwa wanadamu haliwezekani, bali kwa Mungu hakuna lile linalomshinda Bwana. Yaliyoshindikana kwa waganga, yaliyoshindikana kwa madaktari, yaliyoshindikana kwa wanadamu, Biblia inasema kwamba hakuna lile Mungu linaloweza mshinda.
Amen.
Unapoamini kuwa mzima kuanzia masaa haya, unapochukua hatua ya kumwamini Bwana, pokea uponyaji katika jina la Yesu.
Amen. Jina la Yesu.
Unapochukua hatua ya kumwamini Bwana ya kwamba anaweza fanya, ya kwamba anaweza tengeneza, ya kwamba anaweza badilisha situation yote ile, pokea katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes.
Na Bwana kutenda mema usiku huu wa leo. Asante Bwana. Masaa kama haya ni saa 9 ambapo watumishi wa Bwana walikuwa wakienda wakiomba, na masaa kama haya pia masaa saa 9 Mungu alikuwa hutembelea watu wake. Bwana alikuwa hutembelea Edeni ili kufanya fellowship na watu wake, kufanya fellowship na watu ambao Bwana alikuwa amenukia kuwatembelea. Bwana alikuwa aachilia uwepo wake kwa ajili ya watu wake. Hebu naomba lisaa kama hili, chukua dakika kama 5, 10, 15 kukaa katika uwepo wa Bwana. Tunapoimba uwepo huu, tunapoimba wimbo huu, uwepo wako Bwana uwe nami. Chukua mahali, usitake kukaa karibu na mtu, tamani tu kukaa uweponi mwa Bwana. Daudi anasema hivi ya kwamba neno moja nimelitaka, nalo ndilo nitakalolitafuta siku zote za maisha yangu, ya kwamba nikae nyumbani mwako, nikae hekaluni mwako, nikitafakari uzuri na ukuu wako nikiwa hekaluni mwako. Hebu chukua nafasi kama hii, tafuta mahali pazuri, ukiketi, ukisimama, ukipiga magoti, hata ikiwa ni kulala. Hapa tuko nyumbani mwa Bwana, ili tunapotafakari uwepo wa Bwana ukae nasi, kwamba sisi peke yetu hatuwezi pasipo uwepo wa Bwana. Musa akamwambia Bwana ya kwamba katika kitabu kile cha Exodus, Kutoka 33:14 na 15 ya kwamba Bwana, uwepo wako usipoenda nasi hatuwezi toka kamwe mahali hapa. Naye Bwana akawajibu ya kwamba uwepo wangu utaenda pamoja nanyi, nanyi mtapata raha katika maisha yenu. Hebu tafuta mahali ukae uweponi mwa Bwana. Hebu tafuta mahali pa kuzungumza na Bwana. Maana ninajua ya kwamba tuko tunapitia mashaka mbalimbali, lakini masaa kama haya ni kumtafakari Bwana na ukuu wake. Mtafakarini katika ukuu wake. Ametenda maajabu. Bwana ametenda maajabu. Zaburi ile ya 66 fungu la 5 na kuendelea anasema ya kwamba njooni myatazame matendo ya Bwana, ameshangaza Makubwa kuanzia aya ya 8 anasema ya kwamba kuna mahali Biblia inasema ya kwamba ilifika mahali akatuingiza kwenye wavu, lakini Bwana akatuleta tena kwa nafasi. Tunapotafakari uwepo wa Bwana, naomba kwamba tukae mahali hapa. Hebu tafakari uwepo wa Bwana katika maisha yako, tafakari uwepo wa Bwana ili kesha hii isiwe ya kawaida katika maisha yako, isiwe ya kawaida katika huduma, isiwe kawaida katika mahali hapa, ili kwamba Bwana ajionyeshe, ajionyeshe kwenu katika maisha. Asante Bwana, asante. Oh, uwe nami, uwe nami, uwe nami Bwana, uwe nami, uwepo wako Bwana, uwe nami, Tu Bwana katika maisha yako. Tafakari makuu ya Bwana ambayo amekutendea. Mtafakari Bwana katika uweza wake na nguvu zake. Asante Bwana, asante Jehova. Bwana, uwepo wako unafufua kanisa lako.
You are highly magnified.
Uwepo wako Yesu una nguvu ndani yetu.
You cannot be compared with any other
Uwepo wako Bwana
You reign. You have seated at the right hand.
una nguvu tele ndani yetu.
Jehovah is your name.
But without your presence, oh God, we are nothing.
Your name is Yahweh Jehovah.
Without you, Jehovah God, we cannot make it.
Umefungua Jehova.
This is the reason why he told the disciple in the book of John chapter 15, say that you are the true vine and your disciples are the branches. Saying that whoever does not bear fruit, Lord, you cut off. But since you say to them that without you they are nothing, they cannot do anything without you, Jehovah God. Father, without you we are nothing. Without you we cannot make it. Without you, Lord Jehovah God, we are failures. Without you we cannot move even a single mile. Father, without you
Your life, Jehovah Jireh. That is nothing.
it is impossible to please you. Without you, Jehovah, King of glory, we cannot do it.
Honor your holy name.
Bwana, mbele zako tunanyenyekea, mbele zako Yesu tunanyenyekea. Tamani hata kama ni kulia mbele za Bwana, tamani hata ni kulia mbele za Bwana, maana katika uwepo wa Bwana, Bwana anatengeneza njia, Bwana anafanya makusudi yake. Tunapokaa uweponi wa Bwana, hatukai watu wa kawaida. Jiachilie mbele za Bwana. Bwana azidi kutengeneza, Bwana azidi kufanya makusudi yake ndani ya maisha yako. Usijizuie mbele za Bwana, hata kama ni kupayuka payuka, kama ni kutoa machozi, toa yote, maana Bwana yuko mahali hapa. Oh. Baba, wewe ni mzuri na wewe ni mtakatifu.
Yesu we,
Wewe ni tegemeo na tumaini letu.
Yesu we,
Wewe ni mwamba imara ndani yetu. Yesu, pokea sadaka zetu, pokea sifa na adhama Bwana, maana unasema ya kwamba dhabihu na sadaka za manukato hukupendezwa nazo. Tunapomtafakari Bwana, hapendezwi na dhabihu na sadaka ambazo tunazomtolea. Anapendezwa na moyo mnyofu, anapendezwa na moyo unaopondeka. Zaburi ya 51:17 anasema ya kwamba dhabihu na sadaka hukupendezwa nazo.
Asante we,
Moyo unaopondeka mbele za Bwana hautawahi kamwe kudharauliwa, hautaweza kamwe kudharauliwa.
asante Baba we.
Bwana, tunapokuwa uweponi mwako tunatamani kusemezana nawe. Tunatamani Bwana kusikia sauti yako tunapokuwa hemani mwako. Tunapokuwa hemani mwako Yesu, tunatamani kusikia kutokana kwako. Tunatamani Bwana ukatujibu. Tunatamani ukakutana na hoja zetu. Tunatamani Baba ukatubadilishe maisha yetu Mfalme. Baba, kwa utukufu wa jina lako Yesu.
Tusaidie Jehova.
Anatenda katika utulivu. Bwana anatenda makubwa na ya ajabu katika huo utulivu. Katika ukimya na utulivu, Bwana anajitukuza. Bwana anafanya makubwa na ya ajabu. Bwana anatengeneza njia. Tunapokaa katika hema yake, tunapokaa katika uwepo wa Bwana.
Asante kwa rehema.
Oh.
Yesu we, e Bwana,
Hebu msikilize,
Shindekelo
hebu msikilize Bwana. Baada ya maombi, baada ya kutulia katika uwepo wa Bwana, sikiza Bwana ni yapi anayoyasema juu ya maisha yako.
Bwana we, ya ushoni
Msikize Bwana katika maisha yako.
Shindekelo Shindekelo
Sikiliza sauti ya Bwana inanena kuhusu nini. Ni vizuri tunapoomba tutulie mbele za Bwana, tumsikie Bwana ni yapi anayoyanena, tumsikie Bwana na jambo gani ndani ya maisha yetu. Bwana, sasa tunaponyamaza mbele zako, mioyo yetu inazungumza nawe. Zungumza nasi Baba. Masaa haya Yesu, twatamani kusikia kutokana kwako, twatamani Yesu kaseme nasi. Bwana, as we adore you this morning, King of Glory, Father Lord, we want to hear unto you, want to hear your voice, O God. You are so powerful. Your voice, O God, it brings changes upon our life, O God, tonight, O Lord of glory. And as we listen unto you, nena nasi Bwana asubuhi hii ya leo. Nena nasi Bwana, tupone. Sema nasi Bwana kwa njia ya kipekee. Sasa Roho wako Bwana Mtakatifu akatawale maisha yetu, akaseme nasi kwa utukufu wa jina lako. Baba, nena nasi. Bwana, sema nasi. King of glory, you are worthy of our praise, God. Yesu unastahili,